Mwigizaji wa series ya Squid Game mwanamama aitwaye Lee Jo-shil ameiaga dunia akiwa na umri wa miaka 81. Nyota huyo wa Korea Kusini aliwahi kupambana na saratani ya matiti hatua ya tatu ambayo aligunduliwa kuwa nayo tangu mwaka 1993 na kampuni ama mawakala wake 1230 Culture wamethibitisha kuwa alifariki Jumatatu ya wiki iliyopita Januari 27 baada ya kupambana na saratani ya tumbo. Mmoja wa wakala wake alisema kuwa takriban miezi mitatu iliyopita afya ya mwigizaji Lee Jo-shil ilidhoofu na baada ya uchunguzi hospitalini aligunduliwa kuwa na saratani ya tumbo. Lee alifariki nyumbani kwa familia yake huko Oju, Korea Kusini, na alikuwa akipambana na saratani hiyo ya tumbo tangu alipopata taarifa hiyo mwishoni mwa mwaka 2024. Amezaliwa mwaka 1944. Lee alikuwa akifanya kazi ya uigizaji iliyodumu zaidi ya miongo mitano, akifanya kazi kwenye majukwaa ya michezo, filamu, television na tamthilia za Kikorea. Aliingia rasmi kwenye uigizaji mwaka 1965 na akawa na umaarufu mkubwa sana katika tasnia ya michezo kuigiza ya Korea Kusini katika miaka 1970 mpaka 1980. Alihamia kwenye filamu na tamthilia za television, akionekana kwenye filamu na tamthilia nyingi ikiwemo Country Diary ya mwaka 1980 na filamu ya kutisha zombie itwayo Train to Busan ya mwaka 2016. Hivi karibuni aliigiza kama Park Ma-sun Mama Hong Jin-hong katika mwendelezo wa series ya pili ya Squid Game iliyotoka mwishoni mwa mwaka 2024. Hii hapa ni SnS Management.